Hivi nimevikuta tu.
Ngoja nikae hapa nizungumze na mwanangu bwana. Mtu hatari kabisa kwenye bodi.
Mtu wa kama kawa mwana.
Bwana Maarifa vipi? Freshi?
Mungu mkubwa.
Bwana mikimbio mingi, watu wanasema da steka mzuri lakini mikimbio mingi.
Alafu nilikuwa mimi nimechukua duara moja, chukua duara.
Leo umeshukua duarani tena.
Nilikuwa napasia sana kwa sababu nilikuwa duarani sana.
Ndio maana free roll kwa unatembea sana yani watu wanakuona.
Alafu
Vipi lakini?
Mungu mkubwa.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah bwana,
Bwana niambie kama nyinyi Yanga Celebrity kushirikishwa kwenu kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kucheza na viongozi wenu. Hii umeichukuaje? Lakini hongera pia kwa hamasa kubwa ambayo mmeifanya nyinyi kama wasanii ambao mnaisupport Yanga kwa asilimia zote.
Kwanza unajua Yanga Celebrities haishii kuwa wasanii tu. Yanga Celebrities ni tawi kabisa na lina wanachama, na sisi ni miongoni mwa wanachama ambao tuko
Promote kibao. Unaulizwa masuala ya mpira unaanza kupromote kibao. Mambo ya kibaya nini sasa?
Eti kibao.
Huyu anaelewa huyu. Huyu mwenzako huyu.
Huyu technician
Huyu anaelewa huyu. Alafu kuliko nafasi yako bora ningempa mwanangu kiungoni pale.
Kwa ni hivyo, yani Yanga Celebrities ni tawi na sisi ni wanachama ambao tuko kwenye tawi. Kwa hiyo tulichokifanya leo ni sehemu ya kusherehekea siku ya wananchi na tunashukuru imeenda vizuri, mchezo umekuwa wa amani, tumemaliza bila majeraha, kitu ambacho ni muhimu zaidi kuliko hata matokeo pengine ya uwanjani. Sasa ingekuwa ni noma kama angekuwa mmoja wetu amefariki au amepata injury kubwa. Kwa hiyo mechi imeisha salama. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya burudani nyingine na mchezo ambao
Mimi nataka nikuulize kwenye sekta yenu kwa sababu ni moja kati ya watu ambao nawaamini zaidi kwenye swala la burudani. Kwanza niambie unavyoipokea wasanii sasa hivi kuhusishwa kwenye matamasha makubwa kama haya ya mpira na nyinyi kujumuishwa na watu kwa wana vibe, bwana nataka nimsubiri mtu fulani namna gani ata perform vile. Kwanza unaichukuliaje na kitu gani ambacho unaweza kusema kwenye performance ya juzi, tuanzie ya Mbosso mpaka ambazo wamefanya leo?
Oh, ni kitu ambacho kinaongeza thamani kwenye sanaa. Unajua hizi ni compliment. Watu wakiona kwa mfano taasisi kubwa kama Yanga inamchukua msanii fulani na anatumbuiza kwenye event, inamsaidia hata kufanya biashara na taasisi nyingine, kwamba kama taasisi kubwa kama Yanga imemwamini, kwa nini sisi tusifanye naye kazi? Kwa hiyo ni compliment kwa msanii, lakini pia inamweka kwenye position nzuri kibiashara, na ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo sana, kwa sababu kuna namna nyingi za msanii kuongeza thamani ya biashara yake. Kwa hiyo inapotokea events za namna hii zinahusisha wasanii, inasaidia sio tu kwa msanii husika, lakini hata kuiheshimisha tasnia kwa ujumla wake, kwamba kumbe tunaweza kudili na wasanii. Labda kama yule ameenda kwenye tamasha lile, sisi tunaweza tukadili na msanii mwingine ambaye anaweza naye akafanya kitu kikubwa kama ambacho kimefanyika na msanii fulani. Kwa hiyo is good na inakuwa ni nzuri tukiona inaendelea kutokea, na tunapaswa kuwa support. Unajua hakuna jukwaa litakalotosha wasanii wote. Kwa hiyo sometimes wanaopata nafasi tunapaswa kuwa support, then tukisubiri na wengine wapate nafasi wakati mwingine.
Kitu gani sasa mfanye, kwa sababu na nyinyi wasanii pia baadhi ya wasanii wanakuja hapo, uwanja ni mkubwa, wanashindwa kuperform, yani wanapiga tu show ya kawaida sana ambayo mashabiki wanakuwa inawachukiza, labda wengine wanajitahidi wanaipiga kwenye kiwango cha juu. Kitu gani ambacho wewe unawashauri mtu anakopata show ya uwanjani yenye watu wenye vibe kama hii?
Oh, nafikiri kwanza hata kupima show kwamba labda pengine kusema show ya fulani haikuwa nzuri, unajua hizo ni hisia binafsi, lakini vipimo vya kwamba show ni nzuri viko vingi. Kwa hiyo mimi nafikiri pengine labda itakapotokea mtu amefanya kwenye mistakes ambazo pengine kila mtu anaziona zile, labda ameongea lugha za matusi au ameshindwa kunata na beat na vitu kama hivyo, naweza tukasema kuwa amefanya vibaya. Lakini kwa wasanii ambao nimeona wakiwa wana perform, nimeona wana perform vizuri na niwapongeze. Isipokuwa unajua kazi ya sanii, I mean kazi ya sanaa huwa haikamiliki hadi ionekane. Na ndio maana mtu akifanya unakuta hata ngoma inaweza ikawa kali na ikawa na remix, kwamba watu wameisikiliza lakini wakaona wanaweza kuongezea kitu kingine.
Kitu.
Kwa hiyo mara nyingi inapotokea watu wanafanya, ni kawaida kuona watu watakuja na maoni kwamba pale labda angeongeza hiki. Mtu anaweza akaja na ndege, watu wangesema angekuja na meli, unajua zile kwa yeye vitu vya namna hiyo.
Angekuja. Moja kati ya watu ambao mimi nawaamini wanajua sana boli, sio kucheza tu, ulichambua ni wewe, na siku moja nitakupa session moja ili uweze kuwapa watu burudani, kitu ambacho wanataka, na nafikiri baada ya dabi nitakupa hiyo nafasi.
Hamna noma mzee wangu, wewe unajua wapi pa kunipata.
Mimi nataka uniambie kwa performance ya Simba juzi, tuanzie namna ambavyo wamecheza, wamesajili wachezaji almost 14 sura mpya kwenye kikosi chao. Ulionaje Simba Sports Club?
Oh, hawako vibaya. Yani joke aside, tunazungumzia in a football way, hawako vibaya kwa sababu umeona namna ambavyo wamecheza, wanatengeneza nafasi. Lakini pia hapa tunazungumzia kama wameingiza watu wapya 14, maana yake pia na wenyewe wanatafuta hiyo cream yao ukilinganisha na timu nyingine ambazo tayari zina watu wao wa muda mrefu. Lakini Kwa sababu ndo tunaanza msimu, tunategemea pengine kunaweza kuwa na maboresho makubwa kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini kuhusu Yanga tulishawaona walienda Rwanda, wameperform na tuliona cream yao, na hata wenyewe pia timu yetu tunaona kwamba okay, tumeongeza nguvu, lakini tunaamini tunaweza kuwa bora zaidi ya vile ambavyo tuliwaona siku ile kwa sababu ya muda ambao wataendelea kuwa pamoja.
Ndio.
Yeah.
Dabi tarehe 16, Simba umeona kwa uchache, Yanga umeona siku ile na utaona na leo. Inakupa taswira gani? Mtaendelea ubabe wenu ule kwa maana Simba akawa mteja mara ya 6?
I hope so. Nina matumaini hayo kwa kuangalia ubora wa timu ambao niko nayo. Siwezi kusema nitaingia uwanjani kwenda kufungwa, na matumaini ya kwenda kushinda. Ikitokea imekuwa kinyume ni mambo ya mpira, lakini kwa namna ambavyo naiona timu yangu tuko kwenye position nzuri ya kupata matokeo.
Inawezekana, maanake Simba yani Yanga wanazungumzia Simba wale tunawafunga, yani azifu tayari, yani Simba hawezi kwenda kufanya chochote. Hana timu. Ni kweli hana timu hiyo mnyama?
Pengine hizo Hapana, ujue football bwana mpaka ichezwe. Yaani kwa mfano unaweza kuona sisi leo tumecheza ile mechi, zo ni mechi tu ya tamasha. First half tulifungwa goli 3. Kwa akili ya kawaida mtu anaweza kaamini hawa second half akija wanafungwa goli 5. Lakini second half tumerudi imekuwa bila bila. Kwa mpira uko hivyo mpaka watu wacheze tunaweza tukaona nini kitatokea. Kwa hiyo kusema tutaingia tu tutawafunga kama vile labda wao tu wamesimama, hapana. Lakini naamini timu yangu kwa namna ilivyo tunaweza kupata matokeo mazuri.
Mtoto wa baba.
Oi.
Shukrani bwana.
Aminia.